Wasanii wengi wa kike ambao wanazungumziwa sana. By the way, pia Gigy kwenye Insta yake ameposti kuhusiana na jinsi ambavyo wanasema kwamba unaweza kuwa msanii mzuri, sawa, unajua sana kuimba ila usiwe good performer. Hasa nikasema Haitham kwenye kauli ya Gigy hapa, yeye anasimama wapi? Kwenye uimbaji mzuri au ni good performer?
Basi angekuwa dancer, kwa nini anaingia studio anaimba? Kwa nini anaingia studio anaimba? Anaenda kuimba kwa sababu si anatumia sauti, si mziki. Kinachomfanya anakuwa good performer nini? Ni mziki, ni sauti. Ina maana unatakiwa uanze kutengeneza mziki na ndio uende ukautumbuize, ukaonyeshe kile kitu ambacho unachoweka kama msanii, kama ni vibe, kama ni steps, ni nini, ni wherever you have. Pale mashabiki wanataka kuona, lakini on stage watu hawaangalii wewe uwezo wako kuimba. Ushaingia studio, usha record. Otherwise kama unafanya live performance. Je, Gigy amewahi kufanya lini live performance? Au tunaona playback, tunaweka ngoma, anaimba, anacheza, anatweka, anatingisha na nini na nini. Kila msanii anaweza akafanya hivyo. Lakini wengine wanaangalia brand zao. Huwezi kwenda umevaa pant, unatingisha kwenye stage na nini na nini. Ndio, wapo watakao kupenda. Watakao kupenda wewe ni wale ambao ndo akili zao zipo kama zako. Lakini watu ambao wana concentrate on business, wanaangalia good product, brand ambao hata leo na kesho kutwa tunaipa labda ubalozi, bwana tutangazie labda vitenge vya kina mama. Wanampa mtu wa aina gani, mwenye picha gani? So kama yeye anataka ku maintain kama msanii, anatakiwa maintain vyote. Awe mwanamuziki mzuri na awe good performance. Lakini ukisema kwamba unaweza ukawa sio mwimbaji mzuri afu good performance, kuwa dancer ili tujue basi, okay, you are a dancer, una dance, Gigy ni dancer, wewe unafanya dancing, tunajua unakuwa professional kwenye dancing, umeitwa kwenye mavideo, kwenye nini, kwenye mashow, mtu anakulipa, unaenda kutumbuiza na maisha yanaendelea. Yeah.
Kwa hiyo Gigy unaweza kuniambia sio good performer?
Of course anafanya vizuri kwenye kucheza. Kwenye kucheza anafanya vizuri, kwenye kuimba no. No way. Yaani kwenye kuimba hapana, tena hapana kabisa. Lakini mimi naamini anaweza kama anataka kuwa mwanamuziki mzuri. Yeye mwenyewe amesema unaweza usiwe mwimbaji mzuri lakini ukawa Ndio maana nikasema angekuwa dancer, kwa nini amejitoa kwenye uimbaji mzuri ameenda kwenye good performance?
Good performer.
Msanii unaweza ukawa ndio na sauti nzuri. Sio watu wote wanataka performance. Unaweza kwenda kwenye stage, umechukua kitu, umekaa, umeimba na watu wakaenjoy na uka make money. You understand? Lakini kusema kwamba wewe ni sio msanii mzuri, mwimbaji, and hai make sense. Kwanza ameongea kitu chake. Ameongea nini? Ameongea nini yani? Ameongea ni kitu gani ambacho kime make sense?
Kichwa chake ndo kimepelekea.
Yeye ni mwanamuziki, ni dancer. Hebu atuambie labda anatakiwa specify. Lakini kama angekuwa ni mwanamuziki sidhani kama angeweza kuandika kitu kama hicho. Yes.
Okay. Sawa. By the way, sasa hivi bana, game ya muziki wa Bongo Flava ili utrendi, hata kama unataka kutoa ngoma lazima utengeneze mazingira fulani hivi ya tukio, yani kiki, tuamshe mjini uende utrendi kama jina lako lilivyosema. Ili utrendi mjini lazima useme umetoka labda na Chibu, Diamond ama umetoka na Alikiba. Na wewe umetoa ngoma juzi kati. Huoni kwamba ngoma yako haiendi, labda unataka utengeneze, inakupa picha gani kuona labda kina dada wenzako wanasema kwamba bana, mimi nimeshatoka na Diamond ili mradi tu akiki mjini?
Ushamba. Yaani huo ni ushamba kwamba Diamond, okay, Diamond, Alikiba, oh nani? Msema nani?
Diamond na Alikiba.
Kwamba wao yani ndo wanaume.
Yaani ukitaka kutrendi Bongo lazima useme nimetoka na Diamond.
Okay,
ili uende mjini, kiki liwe la kufa mtu, kwa sababu na wewe umetoa ngoma inabidi utengeneze mazingira kama hayo kwa mujibu wa watu ambao wanazungumza mtaani.
Kwanza ni ushamba cha kwanza. Alafu cha pili ni sijui niseme ni ujinga, sijui niseme ni kitu gani, kwa sababu siamini kama leo hii mimi nikitoa ngoma naenda kuonana na Diamond nyumbani kwake au Alikiba, nampelekea flash ya ngoma, namwambia bana, nataka ngoma yangu isikike kwa kila mtu. Nikiwa kama msanii ambaye anajielewa na najua nini nafanya kwenye mziki, napotaka kuachia ngoma najua ngoma yangu naipeleka wapi, nazunguka medias, nakutana na mashabiki, nakutana na media ambazo zina support mziki wangu. So siwezi kusema kwamba nafanya mziki ili niweze kutoboa kupitia fulani na fulani. Kama mtu anaweza kafikiria kufanya hivyo labda okay Diamond au Alikiba, ina maana ni nidhamu ya uoga. Ni uoga kwamba wewe umeshindwa kupambana. It means unataka kutembea brand ya mtu, wale ni brand. Sio kwamba wanakupa hela, sio kwamba wanachukua ngoma yako, wao wenyewe wanataka support. Wao wenyewe wanataka wasikike. So wewe unatakiwa ujielewe kichwani mwako unataka kitu gani. Kwa kama mtu umeamua kwenda kujidhalilisha, kujishushia thamani kwa sababu Diamond hata kutembea na wewe Alikiba hawezi kukusaidia. Atakusaidia nini? Wakati yeye mwenyewe Diamond anataka aendelee kupata makiki, aendelee watu wamjue, aendelee kupata platform kubwa zaidi ya pale. Nyie mnaweza mkaa mnamuona ametosheka, lakini mwenzenu bado hajatosheka, anahitaji kufanya vitu vingi sana. So yule mtu ambaye anatoka na kurupuka anasema mimi niliwe, kwanza mimi namuonaga mtu huyo ni chizi, kichaa, yani hawezi kuwa mzima.
Yaani unakurupuka, mimi sijui nilikuwa na nani, nililala hivi, hii tusaidie nini? Itusaidie nini? Ah, okay, umetuambia. Amekusaidia nini Diamond? Alikiba amekupa nini? Hajakupa kitu. So ni ujinga, upumbavu.
Ulishapita mtaani labda ukapita kwa mashoga zako ukasikia umeanguka kicheko kimoja kikubwa sana. Yaani umepita tu pap, alafu na mashoga zako wamekaa unapiga story alafu ukapiga bonge moja la kicheko.
Of course kawaida. Yaani kwa kipindi hiki sidhani kama imewahi kutokea, kwa sababu kwanza mtambo mimi nakaa ni mtambo, nikitoka tu nje ni shop ni ndani. So hakuna wale mademo wa street kama sehemu zingine. Mimi nakaa Kijitonyama, sehemu fulani hivi ambayo imepoa, unajua ya kishua. Sky huko ndani ndani unakaa vinyumba vimebanana 8 10, ukitoka wanawake 6 7 8. Mimi nakaa karibu na watoto wa chuo, watoto ambao wanasoma shule, wanaelewa. So kwa way back ilishawahi kutokea kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiwalani. You understand? Unajua Kiwalani ni Uswahilini.
Noma kweli.
Yes.
Ushaenda kule.
Of course unakuta umepita tu mtu anacheka. Ila siwezi kuichukulia action kwa sababu inaweza kuwa labda umewazidi, wamefurahi, wamekuogopa au ulivyopita umewashtua. So kucheka ni kawaida. Kwa wanawake wakikaa kikundi afu wakacheka, kawaida sana. Tena ni raha wakicheka kwa sababu wewe wanaendelea kukupa attention.
Okay. By the way, najua mume wako Boshen anachora tattoo au sio? Wadada ambao wanakuja kuchora tattoo kwa Boshen pale, huwa unakuwepo karibu au inakuwaje? Kazi inafanyikaje? Kwa sababu najua lazima uwe kuna kawivu wivu fulani.
Kwanza mimi naielewa kazi yake, cha kwanza, na yeye anaelewa kazi yangu na anajua nini anachotakiwa kufanya kwenye kazi yake. So kusema kwamba wivu ni kawaida kwa mwanamke ambaye unampenda mwanaume wako, hata yeye mwanaume wivu ni kawaida kwa mwanaume ambaye anampenda mwanamke wake. Lakini hajawahi kukosea, hajawahi kunikwaza, hajawahi kuniumiza. So siwezi kukumbana au kueti kila kazi anayoenda kufanya mimi nipo. Kwanza hata akiitwa sehemu, kwa sababu sometimes anafanya ile mobile service kwamba unamuita nyumbani, anakufuata, unamlipia usafiri wa kuja na kurudi, au unamfuata ofisini.
Na watoto wa kike hawa
Watoto wa kike, wa kiume, watu wazima, wa dada, wa kaka, kwa sababu ni mteja. Mimi what I need ni kwamba okay, mume wangu umeenda kufanya kazi, umerudi na hela, maisha yanaendelea, familia inaenda sawa, hivyo. Vitu vingine huwa sitaki kuvijua.
kumchora mtu tattoo, yani kumchora jina la mtu tattoo, labda let's say wewe uchore jina la Boshen hapa, inaashiria nini? Unampenda sana au?
Siwezi kuisemea kwamba kwa mimi nikisema nifanye itakuwa ni nimelenga hapo hapo kwamba nampenda kwa sababu ni mume wangu. Tayari tumeshakuwa, yani hiyo tattoo yenyewe haina haja. Kitu ambacho tumeweza kukifanya sisi kimepitiliza hata hiyo tattoo yenyewe, unajua. Lakini kwa mtu ambaye ni boyfriend and girlfriend, unatakiwa uwe na mguu nje mguu ndani, kwa sababu wewe ni girlfriend and boyfriend. Kuna chochote kinaweza katokea. Wewe unaweza ukawa ni wa kwake for future na yeye akawa sio wa kwake. So tattoo ni maumivu, lakini ni maumivu ambayo unaweza ukavumilia. Kwa hiyo kwa nini upate maumivu kwa mtu ambaye humpendi? Au kwa nini uweke mark kwenye mwili wako kwa mtu ambaye humpendi? So mpaka mtu anapoamua kuchora tattoo la mpenzi wake, it means ameshaamua kwenye moyo wake. Na unakuta mwingine anachora hata linalotokea, hata wakiachana na mtu wake unakuta inabaki kama memory, kwa sababu tattoo it's a memory, sio kitu ambacho unatakiwa eti uchore alafu baadaye uje ujutie. Pia inakuwa sometimes haina haja ya kumchora bebi wako afu ukamfuta. Kwa nini ufute? Kwa sababu kipindi upo naye ina maana mlikuwa mna mapenzi, mna real love. Yes. Kwa hiyo unaweza ukaiacha tu as a memory. Na
Wewe una tattoo ngapi sasa hivi?
kama ngapi? Kama
Kuna tattoo yako moja ili trendi,
ipi hiyo? Kama 16 15 hivi.
umemchora kama yule ndege anapaa yule, anaitwa ndege gani yule?
Ndege. Ndege.
Kipepeo.
Kipepeo kipi? Maana kipepeo kwenye mguu na sungura.
Na mwingine tena na sehemu nyingine
Hapo ndo nao hao ndo wanyama, sijui ni wadudu.
na ndio ulipochora.
Nimechora amechora Boshen. Hizi nyingine ni maneno maneno tu. Maandishi maandishi tu ambayo ni ya kawaida. Mimi na vitatu vidogo dogo, sina yale matatu makubwa, yani unajua.
Ile picha ilikuwa ya kwako.
Ipi? Mimi?
Hey.
Mimi tatu zangu za huku sio za wanyama. Ni maneno tu. Kuna sehemu nimeandika blessed na kuna sehemu hivi nimeandika love me for who I am.
Okay.
Yes.
Sawa. Bana, kilikuwa kijiwe chetu kizuri sana ambacho tumepiga story na dada yetu Haitham Kim. By the way, pia ana single yake mpya kwenye ma YouTube kule. Iko wapi kule?
Kwanza Utam ni ngoma ambayo nimezungumzia na Utam ni ngoma ambayo nimefanya na Young Lunya.
Na production ya audio imeweza kufanyika na Aloname na video imeweza kuwa directed by Mr. Ligo. Pia ningependa kutoa special thanks kwa team nzima ambayo imeweza kufanikisha mchongo mzima wa Utamu, Official Black Bag, Lash Makeup, Nite Boshin. Ndo mtu ambaye ameweza kufanikisha mchongo mzima kuanzia kuinvest kwenye video and so far mpaka verified ya Instagram. Watu wengi sana wanauliza kwa nini Haitham ameweza kupata verified alafu ana followers fulani hivi ambao ni kawaida na wengi wana mamilioni, unajua eh? Wengine wana majina yao wasanii wakubwa click no verified. So hawatambuliki Instagram. So Utamu ni ngoma ambayo inapatikana YouTube na pia kwenye digital platform zote. Pia kwa urahisi zaidi unaweza kaingia kwenye Instagram page yangu ya Haitham Kim, kwenye bio nimewekea link ambayo straight itapeleka kwenye YouTube. Msisahau kusubscribe. Yes.
Bana, Utamu iko kwenye bio ya Haitham Kim kwenye Instagram, unaweza kumfuata pale. Bana, thanks sana kwa ajili ya time yako, tumepiga story vizuri sana na Haitham Kim. Mimi naitwa Roger, unaweza kufuata pia kwenye IG yangu naitwa Roger Mastory, lakini pia behind the camera mshikaji wangu anaitwa Brotherhood_255. Mfuate pale au sio, upate madini yote ambayo kijiwe kimekuwa kizuri sana ujue eh? Yes. Pamoja next time pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.